Hatimaye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imempatia dhamana mbunge wa jimbo la Arusha Mjini Godbless Lema aliyekaa mahabusu zaidi ya miezi 4. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Kesi hiyo iliyovuta mamia ya watu mahakamani hapo ilihudhuriwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na katibu mkuu wake Dr. Vincent Mashinji, mawaziri wakuu wastaafu Frederick Sumaye na Edward Lowassa, wabunge na wajumbe wa kamati kuu ya Chadema. Katika hukumu yake, Jaji Salma Maghimbi alisema anatoa dhamana kwa Lema kwa sababu dhamana ni haki yake, na kuongeza kuwa pingamizi lililowekwa na mawakili wa serikali katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kupinga Lema kupewa dhamana lilitolewa kabla ya mahakama hiyo kutoa masharti ya dhamana hiyo, lilikuwa premature na halikukamilika. Amesema kimsingi Lema alitakiwa ashikiliwe iwapo kama angeshindwa kutekeleza masharti aliyopewa, lakini hatua ya kumshikilia kabla haikuwa sahihi kisheria. Alisema walichotakiwa upande wa mawakili wa serikali ni kusubiri hakimu amalize kutoa masharti, na kama hawakuridhika basi wangekata rufaa kupinga. Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ilitoa dhamana kwa Lema na kutupilia mbali rufaa iliyoombwa na mawakili wa serikali kupinga Lema kupata dhamana. Akimpa dhamana, Jaji Maghimbi alitoa masharti ya kuwa na wadhamini wawili ambao kila mmoja alitakiwa kuweka bondi ya shilingi milioni 1 pamoja na Lema mwenyewe ambayo aliyatekeleza. Baada ya hukumu hiyo, mawakili wa serikali waliwasilisha ombi la kufuta rufaa yao iliyowasilishwa mahakamani hapo Disemba 23 mwaka jana kupinga mahakama hiyo kutoa rufaa.
Mahakama Kuu imesema kwamba na imeelekeza mahakama za chini zisimamie madaraka yake na mamlaka yake bila kuyaachia. Tunachoshukuru zaidi ni kwamba ule msingi mbaya wa kisheria uliowekwa ambao uliowekwa na mahakama ya hakimu mkazi ambao ndio ulisababisha mpaka leo Godbless Jonathan Lema awe ndani umetenguliwa leo, kwa ile precedent haipo tena.
Nikisema niongee ninachotaka kuongea leo sitaweza. Nimeandaa waraka kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na nitautoa huo waraka hivi karibuni katika siku ambayo tutawatangazia. Nimeona mateso mengi ya watu, mambo mengi ambayo nafasi hii haitoshi, na kwa sababu mara ya mwisho mtoto wangu mdogo aliniuliza akaniambia, baba, nifanye kosa gani ili nije nilale na wewe magereza? Naomba nikamwone kwanza yeye.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amelaani kitendo cha askari polisi kuwapiga wananchi waliokuja kusikiliza kesi hiyo na kusema kuwa swala hilo atalifikisha bungeni.
Na napenda kutumia nafasi hii kulaani sana jeshi la polisi kwa sababu wamepiga sana vijana wa Chadema nje, wamewapiga vijana wanaopita njia, wameonea watu, wameweka watu rumande, wameumiza watu bila sababu za msingi.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.